Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jana tulianza Surat At-Talaq kwa mukaddima, utangulizi, na inshallah leo tunaanza kuanzia aya ya mwanzo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Kwa kupitia maana mbio mbio kabla tujaelezea kwa kirefu. Ya ayuha nabii, ewe nabii, idha talaqtumun nisaa, mtakapowapa talaka wanawake, fa basi fatalliquhunna liiddatihinna, basi wapeni talaka katika wakati wa eda zao. Liiddatihinna, wakati wa eda zao, sabina wa khuswao, hata ikaja hinna liiddatihinna. Halafu akasema wa ahsul idda, wekeni ihsa, bimaana wekeni hisabu vizuri. Wa ahsul idda, fanyeni hisabu ya eda. Sio waiddu tu, wa ahsu alihsa maana hisabu ya makini kabisa, ya usahihi. Siku hizi neno ihsa wanatumia statistics. Fanyeni statistics, yani tafuteni bayanati, maelezo zaidi kuhusu jambo, baadhi ya maalumati yaliyofichika katika jambo unafichua. Maana sasa ihsa, lakini maana ahsu bi maana nini? Wekeni hisabu kwa madhubuti kabisa. Wa ahsu al-idda wattaqullaha rabbakum, na mcheni Allah mola wenu. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Wala yakhrujna, na wao pia wasitoke wenyewe, illa isipokuwa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, illa yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa wakifanya jambo la fahisha la uchafu, mubayyina, uliokuwa dhahir, ulio wazi kabisa. Halafu anasema nini? Watilka hududullah, hiyo ndiyo mipaka ya Allah. Watilka, na hiyo hududullah ndiyo mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi, na yeyote mwenye kuikiuka mipaka ya Allah, faqad dhalama nafsa, amedhulumu nafsi yake. La tadri, la tadri, hujui wewe, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah subhanahu wa ta'ala baada ya haya akaleta jambo jingine, yuhdithu ba'da dhalika amran, jambo jingine, amran nakira, bimaana jambo lolote ile analotaka Mwenyezi Mungu lenye rehma ndani yake, lenye kuwa maslaha kwenu nyinyi, pindipo ukitekeleza haya yaliyokuja katika aya. Maana kuna aya mambo kadha yametajwa katika aya moja tu. Aya hii taban imeshuka aya hizi kubainisha ahkamu talaka, ambazo ilo talaka iliyokuwa ya halali, na pia na kukataza talaka ambazo zilizokuwa za haramu. Kwa nini? Kwa ajili ya kuhifadhi familia za Kiislamu na kuhifadhi dhuria wanaokuja baadaye na nasab. Hayo yote muhimu sana.
na uelewano mzuri wa kifamilia waliokaa pamoja na utendaji kwa wema kwa pamoja. Na kama ilivyo pia aya hizi zinabainisha kwamba kumcha Mwenyezi Mungu, haya ndio mambo muhimu zaidi yaliyokuja katika haya mambo ya talaka. Basi yaambatanisheni na ucha Mungu ndani yake, ili muweze kujua nini wajibu wenu katika utekelezaji wa talaka na masala ya eda na muda wa eda na aina za eda, na pia namna gani ya kuwapa nafaka, yani kuwapa haki zao katika chakula, katika mambo yote yanayohitajia, wasukna na makazi katika eda, asitolewe katika nyumba. Hayo yote kwa ajili ya kubainisha mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Kwa hivyo lazima watu wajue mipaka ya Mwenyezi Mungu, wasije wakafanya mambo wakaingia katika dhambi. Naam, hiyo nawatoa watu katika giza la ujahili kama ndoa na talaka zilikuwa zikitokezea zamani, kuonesha nuru ila nur min dhulumati ila nuri, nuru ya mwangaza wa Mwenyezi Mungu, namna apendavyo vipi talaka itolewe. Na kama ilivyokuja kwamba ni talaka mna aina nne. Kuna talaka za halali, wakati mtu anapompa talaka mkewe akiwa katika tahara, katika tahara ameshaoga tena basi, na kabla hajamwingilia katika tahara ameshakoga msafi, kabla hajamwingilia ndio talaka inatoka. Akimwingilia mara moja, basi talaka haitoki mpaka ajisafishe tahara nyingine, halafu ndio atoe. Iwe na hakika kwamba alipokuwa hajaoga katika hedhi, basi alipokuwa ndo kwanza anamtalik kabla kumwingilia, basi pale ndio inakuwa nini na uhakika kwamba hajawacha kitu tumboni kwa huyu mkewe wakati anampa talaka. Kwa hivyo talaka iliyokuwa halali ni kwamba mwanamke anapopewa talaka awe katika tur bila kumwingilia. Ama akiwa anampa talaka na yeye ana mimba, kwa hivyo ishajulikana tumboni yuko mtoto wake. Kwa hivyo talaka ile inaendelea mpaka tupokuja kuzaa, anajua ni mwanawe kabla hajaolewa na mtu mwingine. Ama talaka ya haramu ni ile ambayo mtu anapomtaliki mkewe yuko katika hedhi, au kumtaliki mkewe baada ya kisha kumwingilia, kisha jisafisha, kisha koga tahara ya hedhi, alafu kamwingilia mara mbili tatu nne, alafu kampa talaka. La, pengine kisha shika mimba wakati ule. Kwa hivyo utaona kwamba talaka haramu ni hii, kinyume na ile unapompa talaka katika tahara baada ya kusha kukoga tu bila kumwingilia, talaka pale ndio inafaa. Halafu kisha na hapo ndo kwa hajui ikiwa na mimba au hana mimba, au sio? Na talaka ya pili haramu na ya pili ni kwamba anapokuwa katika hedhi haramu, kwa sababu talaka ilikuwa halali mpaka ajitakase, ajisafishe, aoge. Kwa hivyo akiwa katika hedhi hawezi kupewa talaka. Akiwa amemwingilia baada ya kusha kukoga hawezi kupewa talaka. Hizi ndio mbili za haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha Bibi Hafsa binti Umar Khattab. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno yaliyopita baina yake na Aisha, tuelezea katika sura Tahrim inakuja pia. Na kwa hivyo alimwacha Bibi Hafsa akarudi kwa, alimwacha ile na ya talqat rajiia, kwamba anaweza kumrejea baadaye. Na baada hapa akampeleka nyumbani kwao. Bibi Jibril akashuka akimwambia Mtume sasa, ya Muhammad, inna Allaha yaamuruka an turajia Hafsa, Mwenyezi Mungu anakuamrisha umrejeshe Hafsa kwako, fa innaha sawama, Qawama, kwa sababu yeye anafunga sana, anasimama qiyamul layl sana, kwa hivyo mrejeshe. Wa hiya zawjatuka fil janna, na yeye ndio atakayekuwa mkeo katika peponi. Kwa hivyo ikabidi tena amrejeshe nyumbani. Na jambo la pili pia, Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe na akaenda akamwambia babake, babake akaenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika sana, akaghadhibika, akaambia mwambie mwanao amrejee mkewe, amrejee, hajaachika mpaka akoge, kwa sababu yeye alimjamii mkewe baada ya kuwa ametoka nini hii, halafu ndo kamwacha. Baada ya tahara akamwingilia mkewe, hapo akaambia mrejee hata tathur, amrejeshe mpaka atahirike safi hedhi, halafu tena ikisha tena atahirike mara tatu, ikisha baadaye ikiwa anataka kumwacha au kuendelea naye hiari yake baadaye. Hapa ndipo zikashuka aya hizi za kuelezea haya masala ya talaka. Naam, kwa ajili haya na kwa ajili ya mengi yalikuwa akitokezea wakati ule, waumini na wasiokuwa waumini walikuwa hawajui hasa zile talaka ambazo zilikuwa za halali au za haramu. Naam, kwa hivyo ilikuwa hakuna haja waumini kupata maelekezo na mwongozo katika masala ya talaka. Ni jambo muhimu sana katika kuhifadhi familia za Kiislamu. Sura hii ya ayuha nabii, ewe mtume, halafu ikaja idha talaqtumun nisa, alkhitab lirasul sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya yameelekezwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima yake, kwa sababu yeye ndio nabii umma, kwa sababu yeye ndio imamu wa waumini wote, yeye ndio kiongozi mkuu mpaka siku ya Kiyama, yeye ndio kigezo kizuri, huwa al-uswa. Kwa hivyo haya maneno lazima yaelekezwe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii. Halafu ikaja tena kumpa heshima yake Mtume. Sasa hivi khitabu li waumini, kwa waumini, au ikiwa khitabu yote rai zimegongana kwamba hal kusudio ya ayuha nabii idha talaqtum, kwa nini sio idha talaqta, iko wewe umemwacha? La, mkiwa mimi mmemwacha, talaqtum biljam' kwa wingi, bimaana kwamba ile kupewa adhama kwamba yeye ni mtume imekuja kwa mfumo kwamba mkiwacha nyinyi kwa wingi, au kwamba impitie tu kwake, lakini hasa habari kuambia wengineo. Na inaweza kawa ya nabii, tunakupa heshima yako kwa kukutaja, halafu amri kwa waumini kama ilivyokuja ya ayyuhalladhina amanu peke yake, hii special kwa nyinyi mlioamini. Halafu zinakuja hukumu, innama alkhamru walmaisiru walansab walazlamu min amali shaitani fajtanibuhu ila akhir. Haya mambo ulevi na mengineyo, haya ni amali shaitani. Kwa hivyo kwanza ya ayyuhalladhina amanu imekuja peke yake, halafu imeelezea maelezo. Kwa hivyo kadhalika hapa idha talaqtum nisa, na taban jambo hili ni jambo kwa waumini wote, ili wanapotalik, wanapowapa talaka wake zao wanajua kwamba wanafanya jambo la halali. Naam. Kwa hivyo ikiwa ni sababu litashrif, kumpa sharaf mtume na hishma na kumadhimisha, basi almuhimu kwamba alkhitabu linnas jamia, kwa waumini wote, idha talaktum, basi mnapoacha wanawake, bimaana idha talaktum nisaa, sio mkiwa mshawacha, ndio makusudio kama kwamba mkiwa mshawacha, la, makusudio idha aradtum tatliq nisa, mkitaka kuwaacha wake zenu. Idha talaktum nisaa, bimaana kwa lugha iliyo sahihi, kwa lugha inayotumika sasa ni kwamba idha aradtum tatliq an-nisa, Lakini lugha ya Qur'ani Mwenyezi Mungu, ikiwa kabla, ikiwa sasa, ikiwa mustakbal, lugha ya Mwenyezi Mungu. Idha talaqtum nisa, pindipo. Ndio kwa maana unaisafiri kwamba mlipokuwa mkitaka mkiwaacha, la, inakusudiwa mnapotaka kuacha, mnapotaka, mtakapowapa talaka wanawake. Idha talaqtum an-nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Naam, fatalliquhunna liiddatihinna, mwape talaka kwa ida zao, katika wakati wa ida zao. Na lamu hapa liiddatihinna, litawqit, kwa wakati wao, kuhadid wakati lini mmeanza kuwapa na ida yake itachukua muda gani mpaka atimize. Alidda ni muda ule ambao mwanamke hufungika mpaka kubainisha usalama wa tumbo lake la uzazi na mimba ya huyo mume anayemwacha. Hiya almudda allati tahtabisu fiha almar'a lilatabayan bara'at arrahim min alhaml, ili kwamba nini ajulikane kwamba tumbo lake halijabeba mtoto huyu bwana mumewe anayetaka kumwacha. Na hiyo ndio kusudio maana alidda. Walidda, nini maana alidda? Ni tuhur, katika kujitahirisha iwe thalathatu quru. Quru imetaja tatu, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, katika surati al-Baqara aya 228. Walmutallaqatu, wale waliokuachwa basi watulie, wakae, wajizuie nafsi zao. Quru tatu, quru au alqur moja, quru ni wingi, tatu jamaa. Alquru walosema ni tuhur, kujitahirisha, kujitahirisha kutatu. Mara mwanzo kajitahirisha, alafu inachukua anakuja tena, anatoka hedhi yake, anajitahirisha tena, anatoka tena, anajitahirisha. Sasa kuna mambo mawili maulama wakhtalafiana, hal qurui qur ni tuhur kule kujitahirisha, au quru ni maana hedhi. Kwa hivyo ikiwa thalatha quru itakuwa thalatha hedhat, hedhi tatu, au thalatha quru ikiwa kujitahirisha tahara tatu. Almaana huwa wahid, maana moja, miezi mitatu, sio? Lakini sasa nini imebeba maana neno qur na quru jamii yake? Hal tuhur kujisafisha na kujitakasa, tahara, au quru ni hedhi? Hii ni khilafu baina ya maulama. Basi rajih kama baadhi waliosema kwamba ni ile tuhur, kujisafisha zaidi, thalatha tuhurat, thalatha tuhurat. Kwa hivyo mtu akitaka kumwacha mkewe baada ya kujitakasa na hedhi yake, na sharti kwamba nini, hajamgusa kabla talaka, anakuwa yuko tahir wakati ule pale, tena anaweza kumpa talaka bighairi masis, na masis bimaana bila kumwingilia. Fayutalliqha takunu hamil qad tabayyana hamluha, ikiwa na mimba, mimba yake ishajulikana. Ikiwa hana, baada ya usafi anajulikana kwamba kabla hajamwingilia anampa. Wa ahsul idda, inapokuja neno hili wa ahsul idda, na hisabuni, fanyeni hisabu ya idda vizuri. Ahsu bimaana ahsibu, hisabuni alidda. Hal wa ahsu sighat, sio kwamba naambia wanawake wa ahsu ni wanaume. Hal maksudi kwamba wanaume ndio wanaambiwa weke hisabu hiyo? Qila lirijal wa ahsu, wekeni idda. Waqila, na ikasemekana pia lilmuslimina, kwa waumini pamoja tu wote. Wakasema la, wa ahsu idda linisa, kwa wanawake. Naam, wa kila mmoja ameeleza tafsiri yake. Wa ahsu idda, wanaambiwa wanawake kwamba weke hisabu zao za idda, au rijal, waume zao, kwa sababu wao Waume waweke hisabu wao, jambo linahusu wao, maji maji yao, mtoto atakayezaliwa mtoto wao, nasabu itakuwa nasabu yake. Kwa hivyo anatakiwa aweke hisabu vizuri. Wakasema linisa, wakasema kwa sababu wanawake wanapoweka hisabu, kwa sababu wao wanajua zaidi imeanza wakati gani na inamalizika wakati gani, kwa hivyo wao pia inawahusu. Naam, wahsul idda. Kwa hivyo yote haya katika kuhesabu, na hasa ikiwa wote tarafu mbili, mume na mke, itakuwa uzuri zaidi, ili nini iwe na uhakika, kwa sababu na ndani yake imefuatia wattaqullah rabbakum, na mcheni Mola wenu Allah. Limadha? Lianna taqwa lihadha al-amr tataallaqu birabbih, jambo hili la kuachana linahusiana na amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima itaka ucha Mungu katika kutekeleza jambo hili. Hadhi al-umur, ukitizama mambo haya ambayo yanatendeka katika majumba, katika vyumba, baina makuta manne, hakuna anayejua ila wale wanaokaa ndani ya chumba kile. Kwa hivyo hapa inahitajia takwa na kumwogopa Mwenyezi Mungu, ili kauli inayotoka iwe thabit, ukweli, bila ya kudanganya, kwa sababu jambo linahusu wao, wao ndio wenye kujenga familia na wao. Kwa hivyo kila wanataka kuachana iwe kwa mfumo wa kumcha Mwenyezi Mungu, ili kila jambo liende kwa vile apendavyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muhimu sana kwamba nia zao ziwe safi na iwe kwamba hii masulia ni ya wote wawili, ili nini tarehe zao za kuhesabu eda ziwe zinakwenda sambamba, iwe kwa uhakika zaidi, wote wawili nawahusu jambo hili. Halafu baadaye imekuja kauli nini? Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, rabbakum, na ni Mola wenu mlezi, anakutakieni kheri tu katika kila jambo anakuamrisheni. Halafu inakuja kauli la tukhrijuhunna min buyutihinna, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Wala yakhrujna, na wao wanawake pia wasitoke. Amri kwa wote wawili, enyi wanaume, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Na nyewe wanawake wala yakhrujna, na wao wasitoke, illa isipokuwa an yatina bifahishatin mubayyina, ila akifanya jambo la uchafu la fahisha lililokuwa wazi kabisa. Naam. Sasa hapa kuna mambo matatu. Jambo la mwanzo kwamba ni talaka kwamba ijulikane kwamba mwanamke anapoachwa talaka kuna eda inamsubiri na talaka hii iwe katika tahir, awe tahir msafi, ameshakoga na bila kumwingilia. Jambo la pili ni kuweka hisabu madhubuti ya eda, idadi ya siku za eda. Halafu jambo la tatu, ikiwa mwanamke yuko katika talaka, anatakiwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu abakie katika maskani zaujia, akae katika maskani zaujia, katika nyumba ya mke na mume humo humo. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa idda yupo bado katika himaya ya mume bado, hasa ikiwa nini eda ya nini ya kuweza kumrejea. Wanawake wanaambiwa wanaume, la takhrujuhunna, la tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika majumba yao. Idhafatu bait ilaiha, kuleta neno min buyutihinna, majumbani mwao, sio majumba kwa kumiliki, bali majumba kwa kukaa. Lisukna laysa lilmilk, kwa ajili ya kukaa. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarruja aljahiliyati alula, katika surati Ahzab wanaambiwa wakeze Mtume, kaeni katika majumba yenu, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanaambiwa kwamba kwa sababu wakati ule wanatakiwa wawe nyumbani, kama kwamba ni kwao wasitoke, yaani kwamba mwenye kumiliki nyumba mume hana amri mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu ya kumtoa mwanamke. Kwa hivyo nyumba ni zao wakati ule kwa kukaa na kuishi mpaka imalizike eda, mpaka imalizike eda, mwanamke nyumba ni yake, sio kumiliki. Nyumba ya kukaa hana haki hata mwenye nyumba mume kumtoa. Hapa ndio mahali ilipokuja la tukhrijuhunna, msiwatoe, akanasibisha min buyutihinna, katika majumba yao. Na wanawake nyinyi mnaambiwa nyumba zenu hizo kaeni kwa ume zenu, wala yakhrujna, wala wao sitoke. Sababu itawatoa ila listisna hapa, ila nini? An yatina bifahishati mubayina, ila waje wakafanya machafu, uchafu ulio wazi kabisa. Na kukaa katika nyumba ni amri ya Mwenyezi Mungu, na kuna siri kubwa sana kukaa kwa sababu kukaa kwao kutasababisha mengi sana kutokezea wakati ule wa eda, wakati wa ghadhabu na hamaki. Mwanamume ametoa talaka, lakini baada ya muda anajirudi nafsi yake, anaona tabu alikuwa nayo, huyu yuko chumba chake na huyu yuko chumba chake, wako katika eda na yeye bwana ndo anahisi ile tabu ya kuwa mbali na mkewe. Kidogo kidogo anajirudi, hamaki zinaondoka na huenda Mwenyezi Mungu laala Allah yuhdithu baada dhalika amra, akaleta jambo lolote kama aya inavyomalizikia hii kwamba wakaja ikamjia huruma na rehma huyu bwana akamrejea mkewe, ikawa kama kwamba jambo halijatokezea. Kwa hivyo imeleta natija nzuri kule kubakia kwa mwanamke katika nyumba, na wakati huo wako katika nyumba na kila mmoja yuko peke yake. Ile peke yake ni njia ya kunini, na mengi yanahifadhika ya siri kama unavyokuwa majumbani. Jua kwamba wako katika eda ya talaka, lakini mambo mengi ya siri yanahifadhika, mambo mengi ya kurudi akili na kujirudi kwa makosa aliyofanya, ikiwa huyu au huyu, ambayo baadaye inapatikana kheri kwa wingi. Ama huyu kishatoka kenda kwake na huyu kenda kwake, hapo ndo kabisa shetani kishaingia kati, hakuna mmoja anayefikia kumrudi. Yesu kajifanya hodari, haya basi nakae kwa wazee wake, na yeye kaniacha mimi, hata kurejea hata kuja kusema njoo nini, basi nakae ari, kila mmoja na ari, na shetani ndo kwanza apalilia, au sivyo? Kwa hivyo ndivyo inavyotokezea sana. Kwa hivyo la yakhrujna illa yatina bifahishatin mubayina. Tayib, illa an yatina bifahishatin, ila kwamba nini, kule kutoka kwa mwanamke kushakuwa ni fahisha iliyokuwa wazi kabisa. Wamesema bikhusus fahisha, wamesema fahisha iliyokuwa baina, kitu cha mwanzo ni zina, au sivyo? Ikiwa amezini mwanamke, hii khalas hakai katika nyumba. Wengine wakasema nini, kullu jarimatin fiha alhad, kosa lolote alilofanya ndani yake imetajwa hukumu yake katika Qur'ani, kukatwa mkono, mwizi, kupigwa viboko, ikiwa mlevi, ikiwa nini, ikiwa fawahishi zote hizi ma dhahara minha wa batan. Kwa hivyo fahisha mubayina hapa inaweza kuwa haddin min hudud ya kosa katika jaraim zilizotajwa katika Qur'ani, yoyote hapa inaweza kuwa katika fahisha min alfawahish albayina. Kwa hivyo inaweza kuwa zina, inaweza kuwa kila kosa ambalo lenye imetajwa hukumu yake, ikiwa viboko, ikiwa kukatwa mkono, ikiwa kupigwa mawe, ikiwa zote hizi. Kwa hivyo zinaingia fahisha baina. Mwingine akasema min alfahisha, hili limeongezwa na baadhi ya maulama, albadhaa ala ahmaiha, ulimi mrefu na jeuri kwa wakweze, baba wa mume na mama wa mume, ikiwa jeuri, maneno makali, maneno ya sumu yanatoka mdomoni mwake. Hili moja katika mambo ambayo fahisha baina, hapo istithna inafanya kazi, isipokuwa na hapo inaingia kwamba mwanamke huyo hafai kukaa katika nyumba, lazima atoke. Kwa hivyo ulimi mrefu, jeuri, matusi katika ulimi wa mwanamke huyu aliyewachwa, basi hiya nashiz nushuzahunna, yani kwa jeuri. Kwa hivyo hapa ila yatina bifahishatin mubayina, hapa baada ya kutaja hivyo, watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Watilka hudud, watilka Hududullahi waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa. Naam, najua kwamba hiyo ndiyo mipaka ya Allah. Hudud, mipaka ya Allah, msije mkaviuka, msije mkakiuka. Waman yataadda, basi yule anayekiuka, yeyote yule anayekiuka nini? Waman yataadda hudud Allahi, ajue kwamba faqad dhalama nafsa, ameidhulumu nafsi yake. Huyu mtu amejidhulumu maskini nafsi yake. Tutaelezea inshallah. Tunasimama bihadha naktafi. Wa tilka hududullah waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tutaendelea kesho, bihadha naktafi inshallah. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.